Wakati tunaendelea kujiuliza kwamba kile kinachotokea kwa Harmonize na Kajala ni kiki au ni serious issue, lakini pia wale ambao walikuwa wasemaji wake H Baba na Mwijaku pia wanaendelea kuzungumzia sekeseke la kuachana kwa Harmonize na Kajala, right? Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweka picha ya Kajala, lakini pia ikifuatiwa na caption ambayo inasema kwamba anatakiwa mshukuru Mungu kuachana na Harmonize, like, kwani kuachana na Harmonize ni kama kujipatia uhuru hivi kutoka kwa bepari. Lakini pia huku akiongezea anatakiwa kuwa mwenye fadhila kwa kuachana na Harmonize kabla hajachora tattoo kama ilivyokuwa awali. Mwaka 2021, Kajala kabla ya kuachana na Harmonize kwa mara ya kwanza alikuwa amechora tattoo ya msanii huyo, huku Harmonize pia akiwa amefanya vile vile kuchora tattoo ya Kajala. Lakini kwa mwaka huu, kwa kipindi baada ya kurudiana na sasa inasemekana kwamba wameachana wakiwa bado wote hawajafanikiwa kufanya kitu kama hicho, yani hakuna aliyechora tattoo ya mwenzake. Tuambie, je, ni kweli hii ni issue ya serious au ni kiki kama kawaida walivyotuzoesha kwamba tujue ni kiki, kuna kazi ambayo inakuja kupitia kiki hii hapo, au ni serious issue kwamba wameachana? Uwanja ni wako, rangu jina naitwa George Faro. Nikukumbushe tu kusubscribe ndo kitu ambacho kitatufanya tuendelee kuwa wanandugu wa karibu. I'm out.